Hello, tupike njegere tamu. Kama mnavyoona hapo, njegere zangu ni hizo hapo. Kwa kwanza kabisa nimemenya njegere zangu hapo, nimezichambua, nimezisafisha, nimechemsha kwanza. Hapo pembeni naandaa nazi yangu, nimeikuna then naisaga. Napenda kusaga nazi kwa sababu ukisaga inakuwa ni nzito zaidi. Yaani ukisaga zani ukija kuchuja tui lake linakuwa ni zuri. Baada ya muda hapo tayari na njegere zangu zimeshaiva hapa, nimeziweka kwenye bakuli, nimeandaa mahitaji yangu: nyanya, carrot, kitunguu maji, hiyo ni pilipili ya kunukia pamoja na tui, matui yangu mawili, na hiyo hapo ni curry powder ama simba mbili, na hiyo tui langu, hiyo tui zito. Hapa nimeandaa matui mawili. Kwa kwanza tena nimeweka mafuta yangu jikoni kidogo, nimeanza kukaanga vitunguu kama mnavyoona wapenzi. Nimeanza kukaanga vitunguu, mafuta nimeweka kidogo sana kwa sababu nataka njegere, yaani njegere za nazi. Kwa hiyo hivyo hapo nimetumia tu kukaangia hivyo vitunguu ili vitunguu vyangu vilainike na vitu vingine kama mnavyoona. Naendelea kukaanga vitunguu vyangu kwa moto mdogo, maana ukiweka moto mkali ndio vile tena vinaungua. Kwa hiyo hapo nimeweka moto wangu mdogo mdogo. Baada ya muda kama hivyo nimekoroga hapo, nimechanganya vitunguu vyangu vimeiva vizuri kama mnavyoona hapo. Naenda tena kuweka carrot. Nimeweka carrot hapo, carrot yangu nimeikwangua kama hivyo. Sikutaka kuikatakata, nimetaka kuikwangua ile ili iniletee roast nzuri katika mchuzi wangu. Hapo nakoroga, nachanganya kama mnavyoona. Naendelea kuchanganya, endelea kuchanganya kama mnavyoona wapenzi, mpaka karoti zangu ziive, yaani mpaka ziive. Na hapo ni moto mdogo mdogo, maana ukiweka moto mwingi ni zinaungua karoti. Wanajua karoti ni hazichelewi kuungua, yaani zinaweza sana kuungua kama tangawizi. So hapo zipo tayari, nimeanza tena kuweka nyanya. Nyanya nimeweka tu moja moja tu, ile kubwa ya ukubwa wake wa size, sijataka kuweka nyanya nyingi, so ukitaka kuweka zaidi pia ni sawa. Nimeweka nyanya yangu pamoja na pilipili ya kunukia hapo, nachanganya nyanya zangu mpaka pale zitakapokaa vizuri, ili nizifunike ziweze sasa kuiva kama mnavyoona hapa. Nyanya yangu ipo vizuri. Kabla hapo tena nimetia chumvi, jamani, nimetia chumvi. Chumvi ndio kila kitu. Nimetia na curry powder kidogo, sijatia nyingi, so na ukitaka kutia nyingi unatia. Kama tunavyosemaga hamna shida, haina shida yoyote, wewe tu na unavyopenda harufu isikike kiasi gani katika mboga yako. So hapo tayari naenda kufunika sasa ili nyanya zikalainike vizuri. Nyanya zangu tayari hapo, baada ya muda nafunua, tayari nyanya zangu zimelainika kama mnavyoona wapenzi. Zimelainika vizuri, zimechanganyika vizuri kabisa na mchanganyiko wa carrot pamoja na kitunguu. Naenda sasa kutia njegere zangu ambazo nilizichemsha na zimeiva vizuri kama mnavyoona, nimetia hapo nakoroga, nakoroga, nazichanganya vizuri njegere zangu pamoja na vile viungo ili zichanganyike vizuri. Na hizo njegere zangu mimi zilikuwa zina mchuzi mchuzi, so hata kama zikiwa kavu pia ni unaweka, yaani hata kama mchuzi umekauka usije ukatia maji. Mimi nimependa tu kuweka hivyo, wala hamna shida yoyote. So hapo naendelea tena kukoroga, na pia sababu ya kuweka hivyo tena njegere zangu na nilo nyanya zangu zilikuwa kavu sana, kwa ningeweka tena njegere kavu hazina mchuzi, zingeungua, hazisingeiva vizuri hapo, zisingekaa vizuri, zingeshika chini. So hapo nimeendelea tena kukoroga mpaka zifikie kama hivyo mnavyoona hapo. Mchanganyiko wangu wa nyanya, karoti na hizo njegere tayari umekaa vizuri. Hapo naenda tena kufunika. Baada ya muda tutakuja tena utafunua njegere zangu kama hivyo mnavyoona hapo. Maji yangu yamekauka yale kwenye njegere, nimetoa pilipili kama kawaida, isije ikapasuka ikaiva sana ikapasuka. So hapo ninaendelea kukoroga njegere zangu. Hapo mvuke nilikuwa moto ulikuwa mkali, mvuke ulikuwa ni mwingi, lakini hamna shida. Njegere zangu hapo zishakaa vizuri tayari kwa kutia tui kama mnavyoona hapo. Hapo naanza sasa kuweka tui jepesi, ile tui ambalo umelichuja la kwanza, la pili yake sasa. Hapo kabla hapo naendelea sasa kuchanganya, uone kabisa kama hapa zipo tayari. Kwa mimi nimeonja hapa nikaona tena chumvi ndogo, nikaongeza chumvi, ni kiasi chako wewe unachotumia. So hapo nimeendelea kukoroga, naenda sasa kuweka tui la nazi, tui jepesi, tui la pili. Haya, hapo naweka sasa tui langu la pili Baada kuweka hapo nikasema tui langu nimeliweka muda mrefu, ngoja nilikoroge kidogo. So nimekoroga tui langu, halafu nimetia kwenye mboga yangu kama mnavyoona. Endelea kutia tui langu kidogo kidogo, na ukishatia tui ni unakoroga. Yaani unakoroga kwa sababu unavokoroga hivi tui halikatiki. Unaweza ukitia hivi tui then unaacha yale mapovu yanajitengeneza pale juu, nazi ndio inakuwa inafanyaje, tui lako linakuwa limekatika. Kwa hiyo ukila wala usikii ladha ya nazi. So hapo unajitahidi sasa na kukoroga juu juu mpaka pale mchanganyiko wako ukae vizuri. Yaani unajitahidi kukoroga bila kuchoka, taratibu taratibu, ili hilo tui lichanganyike vizuri, liende kuchemka vizuri. Yaani kuna mboga nyingine kila unaona kabisa ni tui limejitenga juu kwamba ni mapovu ni mapovu, lakini hii hapa mboga yangu kama mnavyoona wapenzi, naendelea tena kukoroga vizuri. Yaani wanaojua wanajua jamani, wanaojua wanajua kwamba tui linakorogwa. Hapa naendelea tena kukoroga tui langu bila kuacha hata ndani ya dakika moja hivi, tena unafanyaje, ndio unaacha sasa lichemke lenyewe. Hapo ukiwa tayari mchanganyiko tui lako lishakaa vizuri. Kwa nimeendelea tena kukoroga hilo tui hapo kama mnavyoona. Kaona hapa sasa hii linaweza likaa tayari kwa kuweka sasa tui la pili. Ukiona lipo tayari vile unataka kiu, yani ukishaona limechanganyika utaangalia saizi ya tui ambayo wewe unaitaka. Roast yako ipo sawa au bado ina mchuzi mwingi. Kama mchuzi ni mwingi unaendelea kuiacha kidogo ikauke. Mimi nikaona hapo hivyo tayari hapo kwa kutia tui la pili. Nimeendelea kukoroga, hapo napima sasa tayari kwa kutia nini tui la pili kama mnavyoona. Mnaona njegere zangu zilivyokuwa, yani hapa hata nikisema siweki tui la pili ni njegere ni imenyooka. Tamu na hapo inanukia, hapo sijaweka bado tui. Tui la pili sio tui la kwanza, sorry. Hapo naendelea tena kukoroga hapo sasa. Kama hivyo tayari hapo kama nilivyosema, naenda kuweka zangu tui la pili, tui la kwanza, tui zito, wanaita tui bubu hilo hapo hilo. Na mimina hapo. Mimina kidogo kidogo. Saizi kama nilivyosema, wewe unataka, ukitaka chuzi mimina, ukitaka kidogo weka kidogo, kutokana na wewe na uwezo wako na familia yako na unapendaje mboga yako. Wengine wanapenda mboga za michuzi, hawapendi mboga zilizokuwa kavu, wengine wanapenda mboga kavu, hawapendi mboga za michuzi. So ni wewe na mapenzi yako. Hapo naendelea tena kukoroga kama kawaida. Tui linakorogwa tena hilo hapo hilo, hiyo ndo nazi yenyewe sasa. Ukisema uliacha hapo, hayo mapovu yanatoka juu, ndo nazi, tui linakuwa linakatika kama nilivyosema awali. So hapo unajitahidi kukoroga vizuri, yani sio kukoroga mpaka chini, yani kama hivyo mimi ninavyokoroga, unalipiga piga kwa juu, unalipiga kwa juu. Watu wa pwani wanaelewa mambo haya, yani watu ambao kuna nazi nyingi wanaelewa hayo mambo ya kukoroga. Unapiga hilo tui mpaka ilifanyaje, mchanganyiko wako wa njegere ukae vizuri mpaka uone tayari kabisa hili tui langu hata nikiliacha hapa haliwezi tena likatoa mapovu wala zile chenga chenga juu, maana inakuwa tui likikatika linatoa chenga chenga, utakuta mchuzi au mboga inakuwa ina chenga chenga zimejitenga juu. Kwa hapo nimeendelea tena kupiga tui langu kama mnavyoona mpaka pale nione limekaa sawa. Jamani wapenzi, msisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zangu jamani, na asanteni kwa kunisupport. Haya, hapo tena kama mnavyoona njegere zangu zinaenda kuwa vizuri. Hapo tu unaziacha, ukimaliza kuzipiga hivyo unaacha zichemke kidogo kwa muda. Ukiziacha zichemke, zikiwa tayari zenyewe zinajulikana, yani utaona kabisa ule mchanganyiko kwa na, yani nazi yako yote imeenda kuchanganyika na njegere. Sio nazi peke yake, njegere zipo peke yake, au nazi ipo peke yake, mboga ipo peke yake, hapana. Kwa hiyo hapo endelea kuchanganya kama unavyoona, nazi yangu imekaa vizuri katika njegere wala haionekani, si unaona? Kwa hiyo nazi yote imeenda kuchanganyika na njegere, na njegere zangu hapo ni tamu, zinanukia balaa. Yaani hapo ni zinanukia na ni tamu jamani. Karibuni, nawapenda sana na asanteni kwa kunisupport, asanteni kwa kulike, wenye kulike, wenye kwa kuview video zangu. Nawapenda. Njegere zangu zilikuwa kama hivyo mnavyoona hapo, zipo tayari.